Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimepata nafasi ya kupiga story na Hanifa ama unaweza kumuita Mama Ngwengwe. Ili Hanifa tumepata nafasi ya kulisikia tangu kipindi ambacho yuko kule kwa Mkojani. Lakini pia tumepata nafasi ya kuliona kwenye baadhi ya kazi ambazo amefanya akiwa hapa kwenye Shadow Gang ambayo ni tukikumbuka vizuri kuna Problem, kuna na Hapa Ipo, kuna Mtegoni. Na kama umepata nafasi ya kuiona pia kwenye hii Mission Impossible, humu tunamuita Mama Ngwengwe. Tuko naye hapa, tutapiga naye story, lakini pia tutaifahamu historia yake kwa fupi. Pia tutajua kama tunakumbuka vizuri tulikuwa tunamuona kule. Imekuwaje? Mbona akachomoka? Na baada ya kuchomoka yeye kuna mwingine akachomoka, mwingine akachomoka. Alafu kuna za chini chini zinazoendelea. Mimi sitaki kuzungumzia hizo za chini sana kwa sababu tusionekane wafukunyuku sana, ila tuzungumzie kile ambacho tunakiona kwa sasa hivi. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona umefurahi?
Basi tu nimefurahi.
Unajua ukikutana na mtu ambaye unatamani umuone siku zote alafu unakuja unapata nafasi ya kumuona unakuwa na furaha.
Yeah.
Ndio hicho ambacho uko nacho.
Yeah, kiukweli nakufuatilia pia napenda sauti yako ndo maana nimefurahi.
Okay.
Yes.
Ndio maana umefurahi.
Mhm.
Bana, niseme tu nimekutana na shabiki yangu, alafu shabiki yangu mimi pia ni shabiki yake. Kwa hiyo tunashabikiana. Ushawahi kuiona hiyo?
Hiyo ndo naiona sasa hivi.
Na hiyo ndio ipo sasa. Mimi nakushabikia na ndio maana nikawa nafahamu story zako. By the way, ni ulivyofika hapa tumepiga story, unakumbuka. Nikawa nakuuliza nimewahi kukuona wapi? Mbona kuna sehemu nimewahi kukuona lakini sikumbuki vizuri, ila nilishawahi kukufuatilia way back. Na unajua ukimfuatilia mtu alafu akatoka ile sehemu alokuwepo akaenda sehemu nyingine, ukiwa unaendelea kufuatilia sehemu unajiuliza mbona fulani hayupo, kaenda wapi? Unashindwa sasa kujua alipoenda. Mmoja kugundua juzi juzi kama ndo upo huku bwana. Ila hongera, unafanya vizuri by the way. Hongera sana.
Asante.
Mimi ni shabiki yako.
Mimi na mimi shabiki yako.
Shabiki yangu na mimi shabiki. Nakutana na shabiki yangu na mimi pia ni shabiki yake namshabikia. Hanifa tumfahamu. Hanifa ni nani? Jina lake halisi, lakini pia yeye ni mwenyeji wa wapi?
Mi naitwa Shamila Bakali, ni mwenyeji wa Tanga, Handeni, Mzigua.
Okay. Okay. Hanifa limetoka na nani?
Kwenye movie ambazo nilikuwa naigiza nilikuwa natumia Shamila, lakini baadaye nikaambiwa nitumie Hanifa. Yeah.
Kwa nini walikuambia utumie Hanifa?
Kwa sababu kuna movie ya kwanza nilicheza nilitumia jina la Hanifa. Kwa hiyo akaniambia kwa nini Mkojani akaniambia kwa nini usitumie Hanifa kwenye channel zako zote uandike jina hilo na kwenye movie utakayocheza pia ita jina hilo. Kwa hiyo nikazoea kuitwa Hanifa likatembea hivyo hivyo.
Hanifa limetembea, limeenda hilo hilo. Mimi nafuatilia live zako sana. Kuna maokoto kule.
Amna.
Hela ziko nyingi. Naonaga watu wanakupaga kupaga pale zawadi, gift gift zile. Na unaingiaga sana live. Unapendelea sana live.
Sio mara kwa mara.
Lakini unaingia.
Yeah.
Nisha kuangalia kama mara mbili matatu. Nakumbuka kuna siku nilikutazama nikakukuta huko na nani huyu? Kide Mjau. Nikasema kwani huyu ni mdogo wake, mbona mmefanana? Lakini sikutilia sana maanani. Unajua unaweza ukawa huko kambi wasanii wenzio, kwa mimi nikiingia live unaweza ukaingia tukakaa pamoja, tuko pamoja. Tumfahamu Hanifa alafu tutakuja kuizungumzia hii ya Kide Mjau kidogo. Hanifa ni mwenyeji wa Tanga, ni mzaliwa wa Tanga. Na amezaliwa Tanga ndo amekuja Dar es Salaam, ama amezaliwa Dar es Salaam amekulia hapa?
Nimezaliwa Tanga, nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha.
Kipi ambacho kilimleta Hanifa Dar es Salaam?
Kwa sababu vitu vingi nahisi viko huku mjini. Na pia nilikuwa napenda sana sanaa muda mrefu. Hivyo nikawa nafuatilia watu na watafuta. Kwa hiyo nikaja Dar es Salaam, after kuja ndo nikaanza kufuatilia watu kina Mkojani, kina nani, ili mradi nipate fursa. Kwa hiyo hivyo.
Ulikutana vipi na Mkojani?
Mkojani nilikutana naye, niliunganishwa na Benikiu. Benikiu ni alikuwa meneja wa kwanza wa Kayumba.
Okay, yule.
Yes. Yeah.
Sasa.
Kwa hiyo nilimuomba, alikuwa rafiki yangu, nikamuomba naomba niunganishe na maana kipindi hicho kambi ilikuwepo pale kwake. Kwa hiyo nikamuomba naomba nisaidie kuniunganisha na Mkojani, akaniambia sawa nitaongea naye. Kwa hiyo alivyoongea naye akaniita, nikafanyiwa interview, nikafanya vizuri, kwa hiyo nikaanza kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Ukaanza rasmi. Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2021.
Kahisi nimesahau. Ndio maana nakumbuka 2021 ndio mwaka wa kwanza kukuona ukiwa unafanya kazi na Mkojani. Na kazi yako ya kwanza ilikuwa
Nyama za kulia.
Nyama za Kulia, yes.
Yeah.
Na uliigiza vizuri mule by the way.
Yeah, ndo fursa yangu ya kwanza ndo nika.
Na machozi yalikuwa mengi sana. Ni mwepesi sana wa kulia.
Kwa yani katika character ambayo nikiambiwa faster tu nilie, kwa sababu kabla ya hapo nyumbani Tanga nilikuwa nafanya mazoezi kwenye vikundi. Ya, kwa hiyo ndo maana nikawa na uweledi sana wa kuelewa nikifanya hiki naweza kulia, nikifanya hivi na kwa hivi.
Kabla tujazungumzia huku, maana nataka tuzungumzie kufanya kazi kwako kwa Mkojani, lakini pia tuje huku kwenye Mission Impossible. Hanifa ni mtoto wangapi kwako?
Mimi ni mtoto wa kwanza.
Katika familia ya watoto wangapi?
Watoto watano. Yaani ni watoto watano lakini wengine walishafariki. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama wa kwanza, sasa dada zangu walifariki. Kwa hiyo nimekuwa mimi ndo wa kwanza kwa sababu wale tushawafuta.
Kwa maana katika familia ya watoto watano ina maana kulikuwa kuna okay.
Yes, mimi ni wa
Kwa wanne wote wameshaondoka. Watatu wote washaondoka.
Yeah, kwa hiyo tumebaki wawili.
Pole sana. So sad. Baba, mama.
Mama yupo, baba alishafariki. Yeah.
First time unamwambia bi mkubwa, bi mkubwa mimi nataka niende ndani nikatafute maisha. Una ndugu huku?
Huku Dar es Salaam sina ndugu. Mara ya kwanza na kuja huku Dar es Salaam mimi nililelewa na bibi. Mama yangu bado kijana. Kwa hiyo nimemwambia tu bibi nataka kwenda Dar es Salaam nikatafute maisha. Akaniambia unaenda kwa nani? Nikamwambia naenda tu, itakachotokea hicho hicho. Kwa hiyo nikaja, kulikuwa kuna rafiki yangu ambaye tumesoma wote nyumbani. Kwa hiyo nikamuomba, akaniambia njoo. Nilipofika ndo tukaanza life.
Kwa unaishi kwake.
Yeah.
Maisha ya kuishi kwa mtu yalikuwaje?
Ni magumu sana. Maisha ya kuishi kwa mtu alafu ilikuwa chumba kimoja. Kwa hiyo akihitaji kumweka mtu wake, kwa usubiri mpaka amalize kuongea na mtu wake, after wewe kama ni saa 6, saa 7 unang'atwa na mbu nje. Kwa hiyo ni hustling hivyo.
Kwanza. Mimi natamani unipe experience ya hicho kitu. Mimi nilishaishi kwa mtu lakini sijawahi kukutana na hivyo vitu. Mimi before sijaanza maisha yangu ambayo niko nayo sasa hivi, nilikuwa naishi na marafiki tofauti tofauti. Nishawahi kuishi na marafiki kama watatu au wanne kama sikosei. Sijawahi kuexperience hicho kitu. Labda si kwa sababu wote tulikuwa tuko chuo ndo maana, lakini kwako wewe ulikuwa huyu anafanya kazi, huyu yuko tu nyumbani, ama ilikuwaje?
Mimi mwanzo nilipofika nilikuwa sina kazi. Kwa hiyo yeye alikuwa na kazi na mimi nilikuwa naendelea kutafuta kazi ili mradi na mimi nipate maisha yangu niwe na kwangu. Kwa hiyo yeye alikuwa na mtu. Kwa hiyo huyo mtu wake amempangia chumba. Kwa mtu akiwa amekupangia chumba, huwezi kumpinga kwamba eti niko na rafiki yangu, kwa hiyo usije. Na unajua sisi wanawake tuko tofauti sana na wenzetu wanaume. Tuna ile jealousy. Unakuta huyu mume wangu akiwepo hapa akifanyaje, kwa hiyo nitajikuta ananionea wivu kwamba naweza nikamchukua mtu wake. Kwa hiyo muda akiwepo na mtu wake, kwa lazima nitafute sehemu ya kwenda nipumzike kidogo then akinini. Lakini kwa sababu nilikuwa mimi sio mpenzi sana wa marafiki, nishai kuumizwa kwa sababu ya hii tukio la marafiki. Kwa hiyo sina marafiki. Kwa rafiki yangu alikuwa ndio huyo wa kwanza na wa mwisho kwa matukio hayo yako. Unamsubiri nje, inaweza ikawa labda huyo mpenzi wake kakutafuta tu, huyu upo nyumbani yani, kwa mbona hupokei simu? Kwa akaona kama ananitaka, si unaelewa. Kwa vitu kama hivyo, kwa sikuwahi kuwa na urafiki tena na mtu yoyote. Nashukuru Mungu, nilimuomba sana, lakini kwa kuwa sikuwa na makosa, huwezi amini yeye ameshindwa maisha, yuko nyumbani, mimi niko Dar, bado napambana.
Nataka nifahamu kitu hapa. Kuna mtu kashindwa maisha akarudi Tanga. Alafu aliyemfukuza nyumbani kwake bado yuko Dar. Nataka nifahamu kitu hapa. Mimi sija experience hivyo vitu the way I told you. Nataka nifahamu kitu. Mtu wake alikuwa anakutafuta wewe. Namba ya mtu wake uliipata vipi?
Yani kuna muda yani mtu anakuwa ana shida na mtu wake. Kwa hiyo alishawahi kuniambia tu, yeye ndo alichukua simu yangu kumpigia kwamba sina salio, simu yangu labda inazima. Sisi tushazoeana, kwa hiyo tushakuwa familia, tunakaa sehemu moja, kwa hivyo. Kwa hiyo yule namba alisave kama shemeji yangu, chochote kitakachotokea nitafanyaje, nitawasiliana na huyu. Na yeye alimwambia hivyo hivyo. Lakini wanaume naye huwa wanakuwa na tamaa, unaelewa. Japo hakuni approach, lakini nilikuwa namheshimu, ila the way alivyokuwa ananisifia, si unaelewa, una busara, una nidhamu, umeelewa.
Kwa vile alivyokuwa anaongea wanakuwa wanagombana, anamwambia kwani unamsifia sana Hanifa? Kwani yeye nani? Na mimi ni nani? So yani maugomvi yalikuwa wanagombana kupitia mimi. Yani neno lilikuwa ni mimi tu, kwa hiyo nikawa kama chanzo cha mahusiano yao kuharibika. Kwa hivyo Mungu alinisaidia, nikapata pesa zangu, nikapata mtu, kwa hiyo nikawa nimeondoka pale. Kwa hiyo nikapata na mimi chumba changu, nikawa na maisha yangu. Lakini kama miaka miwili iliyopita alishindwa maisha akarudi nyumbani.
Nataka kufahamu kitu kimoja. Alikufukuza kwake?
Yeah.
Na ulienda kuishi wapi baada ya yeye kukufukuza nyumbani kwake?
Kuna rafiki yake mmoja, yani ni mtu huku kwa Dar es Salaam naye. Kwa hiyo nilikuwa na tumezoeana sasa nikienda si ananiambia huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo nikamuomba mimi saa hizi usiku naenda, ilikuwa saa 8 ya usiku.
Usiku.
Kwa hiyo nikampigia simu, samahani unaweza ukanisaidia, mpaka nguo zangu niliacha kwake.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza maisha, kila kitu nilianza upya.
Yaani uliacha nguo zako wewe nyumbani kwake huyo rafiki yako?
Sasa kama usiku mtu anakufukuza, wanagombana na mtu wake, chanzo wewe, sijui nini. Kwa hiyo sasa utafanyaje?
Walikuwa wanagombana kwenye simu ama ilikuwa live?
Ndani. Kwa hiyo mimi yani alikuja akasema ana kikao na mimi.
Okay.
Si unaelewa? Kwa hiyo nikamwambia sawa, namsubiri shemeji yako akija hapa tunaongea. Ndo akawa anamuuliza, haya, kwani wewe una hasira na Hanifa? Na kwa nini huwa nikikaa na wewe unamsifia Hanifa ana heshima, ana hivi? Si unaelewa? Kwa hiyo ikawa hivyo. Ikawa ugomvi mkubwa, akaambia mimi namuona tu mbona mtu wa kawaida, sijamsifia kimapenzi, mimi simuhitaji. Wewe unakuwa una wivu. Sina wivu, wewe unamtaka. Si maneno yakawa mengi, matusi. Kwa hivyo akaniambia ni msimtaki kwangu. Mtu akishasema kwenye hasira huwezi kumnini. Unaona mimi nakuwaga na jazba. Kwa hiyo nikaondoka tu.
Okay.
Yeah.
Na hukuchukua chochote?
Na sijachukua chochote.
On that time ulikuwa tayari una kazi ama ulikuwa hauna kazi?
Nilikuwa nishapata kazi saluni.
Ulikuwa unafanya kazi gani? Okay.
Yeah.
Ndio ukaondoka ukamwachia nyumba yake.
Yeah, nikamwacha. Kwa hiyo nikawa nakaa tena na mtu mwingine ambaye hatufahamiani, mtu wa mkoa mwingine tofauti na Tanga. Kwa hiyo nikajitahidi nikafanya kazi, nilikuwa nitemeke hiyo. Nikafanya kazi, nikawa najiwekea mwenyewe pesa zangu, nikapanga chumba.
Okay.
Yeah.
Ulipanga chumba cha bei gani kuanzia hapo?
50,000.
Kima cha mwanzo kabisa. Godoro chini.
Hata godoro nilikuwa sina.
Usiniambie.
Nilikuwa tu na carpet pamoja na labda shuka basi. Kwa hiyo nikawa najitafuta taratibu, hivyo nikajipata.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baada ya hayo maisha ku experience hivyo vitu vyote ndio ukaja ukaanza sasa kuingia kwenye sanaa.
Yeah.
Na ukakutana na Mkojani ukaanza kufanya naye kazi.
Yes.
Kipindi ambacho unafanya kazi na Mkojani ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri tu, tulikuwa tunafanya kazi vizuri. Yeah.
Mkojani alikuwa bosi wa design gani?
Ni bosi mzuri.
Mbona
Si ndio umeniuliza nimekujibu.
alikuwa bosi wa design gani?
Ni bosi mzuri tu. Yeah.
Kipindi ambacho mnafanya kazi hakuwaga mkorofi mkorofi. Maana nakumbuka kama juzi juzi hapa Chandimu alikuja mtandaoni akasema bwana mimi uko tayari? Hapa kati juzi juzi hapa tunakumbuka Chandimu alikujaga mtandaoni akawa anasema bwana bosi alipi mshahara na nini na nini. Nikajuza sijakaa na wale wengine, sababu ya kuondoka ilikuwa ni hiyo.
Hapana.
Hakuwa na tabia hizo.
Hakuwa.
Au Chandimu alitaka tu kutrendi.
Hiyo sijajua ni dhamira yake mwenyewe.
Lakini ulifanya, nakumbuka ulifanya kazi na Chandimu.
Ya, Chandimu kanikuta.
Kaukuta pale na umefanya naye kazi kama sio mbili tatu kama sikosei.
Ya, mshaka.
Kwa unamjua vizuri. Na tumalizie kwa Mkojani hapo. Kipindi ambacho mnafanya kazi, kufanya kazi na bosi lakini pia ni muigizaji, alikuwa yuko kwenye kazi, yupoje na akiwa akitoka pale nje ya kazi anakuwaje?
Akiwa kazini anakuwa, yani mtu yeyote akiwa kazini lazima awe mkali na kazi yake iwe sawa. Kwa akiwa nje ya kazi pia ni mtu safi tu mbona. Yeah.
Anacheka sana.
Yes.
Hapo nimeelewa. Natamani pia tufahamu hichi kitu. Kwenye swala la malipo. Malipo yamekaaje? Usinitazame. Nitazama jicho moja we dada na hilo swali lako. Hey, nitakuchamba. Usinichambe shoga yangu.
Hamna, siwezi. Alikuwa analipa vizuri.
Hakukuwa na shida. Na mimi naamini kakangu Mkojani anaga mbambamba.
Kweli sana. Kabisa.
Kwenye swala la hela yuko hivi. Kanyooka.
Kabisa.
Dada anaitikia kinafiki. Anataka nionekane mimi mnafiki wakati yeye ndo anaitikia.
Wewe ndo unanifanya mimi niwe mnafiki. Mimi si nimeitikia.
Hamna, mimi nimekuuliza kitu straight.
Na mimi nimejibu straight. Sijui straight, si analipa vizuri.
Hamna shida. Lakini wengi sana mmechomoka pale.
Tunatafuta upepo mwingine.
Kivipi yani?
Si tayari yani unaweza ukafanya kazi sehemu ukawa umekaa sana. Kwa hiyo unatafuta sehemu nyingine.
Okay. Sawa, tutoke huko tuje kwa Mama Ngwengwe. Tumeiona Mission Impossible, tumeiona Mtegoni, tumeiona Problem, tumeiona na Hapa Ipo, japokuwa sijaifuatilia sana na Hapa Ipo, lakini tumeona kufanya kazi na Chado na kule ambapo ulipotoka kuna utofauti gani?
Kufanya kazi na Chado kwanza. Chado ni mtu ambaye anakuelekeza kwa sababu labda tuseme kijana mwenzangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuelekeza hapa unapofanya sio, twende hivi. Lakini naona kule nilikotoka nilikuwa nafanya ili mradi kazi yake iende, si unaelewa? Yaani umepewa sini, wewe ndo ujiongeze, si unaelewa? Ufanye nini? Lakini Chado hataki kazi yake eti sijui ili mradi iende. Yaani kama anataka ulie, anataka sura uikunje kweli. Kama anataka uwe chizi, anataka uwe chizi kweli. So tu ili mradi umejipendezesha, hapana. Kwa hiyo kule ili mradi kazi yake iende, na isitoshe Mkojani yeye huwa ukishuti naye ndo unafanya yani ile nahisi kama unakuwa unamuogopa, kwa hiyo utafanya tu vizuri. Lakini nje ya Mkojani utakuta kabisa kuna mapungufu kwamba nafanya kwa sababu hayupo. Lakini Chado ni mkali sana kwenye kazi yake, hataki maskhara.
Hapo nimeelewa. Tumeitazama Mission Impossible mule ndani umefanya unyama by the way. Mimi ni shabiki yako kama mama muuza gongo namba 1 ambaye kila siku askari anakuja nyumbani kwako. Kwani yule askari anafuata nini kwako?
Yaani yule kikofia bwana ananipenda.
Au anakutaka?
Yaani afu asemi ameiba nguo za watu juu ya kamba ili mradi tu aende kwa mama Ngwengwe. Sasa mimi mwenyewe nimevurugwa mapenzi hata siyahitaji.
Mapenzi yahitaji mama Ngwengwe, mbona umeenda kumfuata Chado tena?
Mimi nimemfuata tu lakini sijamfuata kwamba nampenda.
Usiniambie kwa Chado umeenda kwa sababu ya kumuumiza Najma.
Hapana, si umeona mimi Najma mdogo wangu. Kwa hiyo nimeenda tu pale kwa sababu ya kujua anapoishi, nishapajua. Kwa hiyo tutajua kumbe nitafanya nini, ila mimi hapana. Chado ni mzazi mwenzangu tu labda pengine, lakini hatujui.
Umesikia hiyo? Chado ni mzazi mwenzake tu labda, lakini huko pengine hatujui. Inawezekana pia.
Inawezekana hata sio baba Ngwengwe.
Inawezekana kaso baba Ngwengwe. Inawezekana baba Ngwengwe akawa yule mkorofi.
Kwani nimekuwa mkali vile? Kwani nimekuwa mkali vile? Na kwa nini yeye anaitwa Antoni? Kwa sababu pale huko anaitwa Chado na mimi namjua kama Antoni. Ya, kwa kuna mengi.
Vitu tofauti. Inawezekana Chado amezaliwa mapacha.
Au nimepoteza kumbukumbu huenda.
Au inawezekana kawa wako mapacha wale.
Labda.
Mwenzie mstaarabu, yeye mkorofi.
Lakini amenifuata leo nyumbani. Amenifuata.
Na sababu kuja kumfuata mwanae.
Jiulize sasa hapo sijajua kwa nini amekuja.
Sema nikwambie kitu, kuna ile wanasemaga damu nzito kuliko maji. Usikute mtoto kafuata vya babake.
Mtoto kafuata vya babake. Inawezekana. Mimi mwenyewe naona. Lakini sina uhakika sana.
Au na vya mama pia. Maana mama bangi anavuta sigara, anavuta pombe anakunywa.
Nimeacha sasa hivi.
Umeacha wapi wewe?
Siuzi tena gongo.
Ah, wapi?
Unajua nimepata mateso sana kule.
Wewe unamuogopa tu askari kikofia, una lolote lakini kwenye gongo unauza.
Kikofia yenyewe hata simuogopi. Maana ni mtuhumiwa pia. Yaani anatumia jenzi za watu kwa makosa. Hana, yaani anatumia, ananipa kitambulisho mimi cha uraia kweli. Amenikosea
Sema kikofia hapo katuvuruga.
sana.
Subiri kwanza. Kuigiza kama mzazi ambaye kijana wako ni mdogo wa miaka 9-8 lakini anavuta bangi, unamnywisha gongo, vitu ni vingi sana. Hii imekupa funzo gani kwako?
Hii imenifundisha vitu vingi sana kwa sababu wazazi wengi yani kama mtu ana matatizo yake binafsi, anaweza akamwacha mtoto wake akawa anahangaika hajui yuko wapi, yani yeye ili mradi anaingiza pesa. Mfano Ngwengwe anaweza akawa anafanya yeye kazi kwa ajili ya kunihurumia mimi, ananiletea pesa. Na mimi kama mzazi sijali kwamba kaitoa wapi, sitojali amefanya nini, ninachokijua mimi kwamba nimepata pesa. Sijali mtoto wangu anapitia nini na kwa nini anafanya hivi, je ananiona mimi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana, natakiwa tuangalie watoto wetu kwa jicho lingine. Yeah.
Mimi nimeona kuna character mule Ngwengwe amecheza ile ya kuvuta sigara, alafu uhuni sana. Na najua we ni wa kike, lakini pia utakuja ku experience kuitwa mama au pengine tayari umesha experience kuitwa mama.
Unapokutana na kijana wa design ile mtaani, nini unaweza ukakifanya katika kumuokoa kutoka kwenye nafasi aliyokuwa nayo kumleta kwenye mstari ulionyooka? Kwa sababu umeshaingia mule ndani na umeshaona, inatakiwa upambane sasa kutoa hao wengine wa huku nje.
Yaani nimemuona huyo mtoto ama
Yeah, umekutana na kijana kama Ngwengwe vile, miaka 9 8 hivi. Alafu yuko na hivyo sasa anapiga, wanasema ndumu sijui.
nitajaribu kuongea naye, huenda kuna changamoto anapitia. Maana changamoto zinatokaga kwa wazazi. Unajua mama akitengana na baba, changamoto inakuwa kubwa sana. Mtoto kumlea peke yako ni ngumu. Kwa hiyo nitajaribu kuongea naye nijue shida nini, kama shida ni wazazi, nijue namshauri vipi, lakini sitakuwa na experience yoyote yani kumuuliza kitu chochote ama kumsaidia wakati ule. Huenda yeye kashaanza muda mrefu, na mtu akishaanza kitu muda mrefu kinakuwa kishaingia ndani ya damu. Kwa hata ukimwambia atakuitikia, lakini kesho anarudia.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa tu ni kuwashauri, sio kitu kizuri. Wazazi tuwe na karibu sana na watoto wetu. Maana maisha yenyewe ndo haya haya, lakini kila tunachokipata tuishi hivyo hivyo na watoto wetu, tuwapende, tuwaonyeshe upendo. Yeah.
Nakumbuka kuna kauli moja ulizungumza. Wewe hutaki kusema hizi hela umezitoa wapi? Mpaka nikupe gongo wewe ndio uongee. Na maana Ngwengwe anakunywa sana.
Mgongo ukimpa gongo kidogo anaongea ukweli. Unajua mtu akinywa pombe, kaa naye karibu kama ana siri zako.
Okay.
Yaani atazitoa tu.
Usiniambie.
Ndo nakwambia.
Kwa Ngwengwe anaongeaga kweli.
Yaani ukimpa tu kidogo, kifuniko tu, anaongea ukweli wote, nilikuwa na Chado, kanipa hiki, kanifanya hivi.
Ngwengwe sio mtu wa kukaa naye karibu. Ngwengwe ataenda kutoa siri zote za watu. Sasa Ngwengwe si ndo anayetumwa na Kidemjao?
Ndio maana nakwambia nikimpa
Tukimpeleka polisi yule tukimpa gongo tu si anaongea kile kitu.
yani vyote. Vyote. Yaani akinywa tu kidogo anaongea kila kitu.
Sawa. Kama mama, utafanyaje sasa kumweka kijana wako ili arudi kwenye mstari ulionyooka, kwa sababu tunamuona tayari kashapotea pale?
Kwa sasa itabidi nikae naye sana karibu, maana naona kabisa dalili za kuchukuliwa na baba yake zimekaribia.
Ukiacha tu dalili za kuchukua babake, nakumbuka mpaka alitaka kupelekwa polisi afu mpeleke.
Mimi mwenyewe nimemchoka.
Mimi nishamchoka tayari.
Ndio hivyo sasa nitafanyaje? Yaani kama nishachanganyikiwa. Kwa stress nyingi, yaani tunachozungumzia hapa ni maisha ya kawaida ya kwangu mimi, labda nachanganyikiwa na pesa, mapenzi, naunganisha kumuingiza mtoto wangu kwenye matatizo, unaelewa? Kwa hiyo natakiwa yani nipunguze vitu vingine, niwe karibu na mtoto wangu, nijue anapitia nini na kwa nini nisiwe hivi, ama niwe karibu na mtoto wangu nifanye nini. Hapo ndo sijajua sasa nifanye movie yenyewe, hata sielewi nifanyeje.
Hujaelewa kabisa, umeandikiwa tu.
Nimeandikiwa tu kama mama niwe hivi, kwa hiyo sijaelewa huko mbele nitakuwaje.
Labda pengine kwenye maisha yako ya kawaida ulishawahi kukutana na watu wa design hiyo, kwenye kuishi kule nyumbani TA ambapo ni Tanga, na pia kurudi Dar es Salaam hapa, ulishawahi kukutana na watu wa wazazi ambao wanaishi vijana wao kwenye nafasi ambayo wewe umeicheza mule ndani?
Hapana, sijawahi. Yaani hii ndo mara ya kwanza mimi ndo nacheza na sijawahi kuwaona watu, ila nasikia wapo.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie Mtegoni sasa kwa ufupi tu. Tumeona vile vitu ambavyo vimetokea mule ndani. Kwa upande wako ume experience kitu gani kwa watu ambao wanakutana na wanaume ambao nguvu zao za kiume zinakuwa shida?
Mimi nilichojifunza natakiwa kuwa mvumilivu sana. Kwa sababu mule nilivyocheza nilikuwa sina uvumilivu. Nilichokuwa nakifanya nilikuwa na force nijue nini kinaendelea. Lakini pia nilikuwa na washauri kwa upande wa Chado. Haikutakiwa ni kweli ni dawa, lakini hukutakiwa kumsikiliza huyo dokta kwamba ukatembee na mdogo wako ndo nguvu za kiume zitarudi. Hiyo pia sio mbaya, kimaadili ya Kitanzania imekaa vibaya. Kwa hiyo tulifunza kwamba sio kitu kizuri. Kwa hiyo ukiwa na matatizo kama hayo ni kushirikiana na mke wako mjue mnafanyaje.
Unafanyaje?
Mnafanyaje?
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilivyokuwa vile, kwa hiyo nilijitahidi, nilipokuja kujua ukweli.
Ulitulia. Nakumbuka ile ya mwisho pale, nimekumbuka mume wangu, ni hichi kilichotokea sio kizuri, nikasema karudi wifi yetu wa taifa. Lakini watu wanapenda sana ukaribu wako wewe na Chado. By the way.
Igwe.
Haya. Nafurahi. Sasa sijui umefurahi nini.
Una dhambi.
Dhambi nimestolea wapi?
Hamna kitu chochote.
Watu wamependa. By the way, umeigiza naye kama mumeo, Problem tumeona umeigiza naye kama mumeo. Mtegoni kama mumeo.
Mbona Mkojani nimeigiza naye kama mume wangu Sio mume wangu. Na hatuna ukaribu.
Tunatoka kule kwa Mkojani. Mkojani ni mume wa mtu.
Ndio maana nakwambia ukiigiza na mtu haimaanishi awe mpenzi wako.
Lakini watu wanapenda ukaribu wa watu.
Nani?
So mimi watu, mashabiki.
Wakina nani?
Mashabiki.
Mashabiki wenyewe wako hawajapenda kapo yetu.
Wanapenda. Sema
Mimi naona kapo ilopendeza sana Mission Impossible.
ni kwenye Mission Impossible. Oh, mwingine ngono alikuwa anapenda. Mashabiki, hebu semeni nyinyi hapo kwenye comment. Huyu dada atapita tu kwenye comment. Kama hajapita nitamtumia hata WhatsApp.
Mimi sawa, wamesema kwa hiyo tutajua tufanye.
Like tuko tayari.
Hapana, yani kwa nini tuongelee hivyo vitu?
Kwani Chado hayuko kwenye vigezo vya wanaume ambao wewe unaweza kutembea nao?
Chado ana mtu wake na mimi na mtu wangu.
Sawa, mtu wako umemtengeneza yeye ni mtu wa Mungu. Tengenezwa na Mungu.
Chado ana mtu wake wa Mungu na mimi na mtu wangu wa Mungu.
Cheka kama mazuri. Kwa hawezi. Lakini si yuko kwenye, yani ukimtazama vigezo vyake unavyovipenda yeye ana.
Yaani problem nzuri sana. Kwani tusiongelee problem?
Nasemaje?
Nakwambiaje yani?
Nasemaje? Sawa, hicho unachoniambia nimekielewa. Problem ni nzuri tunajua. Lakini vigezo ambavyo wewe unavitazama hata kwa Chado si uviona vipo.
Tupige story nyingine jamani.
Basi sawa, mimi nikuulize labda. Ndio tusimzungumzie Chado, watu simtaji. Vigezo gani unavipenda kwa mwanaume ambaye unatamani uwe naye kwenye mahusiano au ambaye uko naye kwenye mahusiano una uhakika sasa hivi vigezo anavyo?
Hamna.
Hata asiwe anapumua, hata akiwa maiti wewe unaenda naye.
Kwani mahusiano lakini? Kwa nini mahusiano?
Basi tu mashabiki wanataka kujua kama Mama Ngwengwe naye yuko kwenye mahusiano.
Si ndio nipo?
Ndio, na Chado.
Yaani nipo kwenye mahusiano.
Na Chado.
Mbona unanifinya?
Tu nimeshika tu hii shati tu.
Sasa kwa unalazimisha niseme ndio?
Hamna, mimi sijaforce useme ndio. Mimi ni.
Ah, basi sio.
Lakini sasa vigezo vipo. Vigezo vyako vya mahusiano.
Mungu nisaidie. Kwani hamna mada nyingine jamani?
Vigezo vya mahusiano. Unajua tuna tumtoe Chado basi tuseme tu vigezo vya mwanaume ambaye unapenda uwe naye kwenye mahusiano vipoje?
Kwa nini Chado? Kwa nini?
Basi tu kwenye vigezo hapo.
Awe tu anapumua.
Hela.
Awe anapumua.
Hela. Hela hela.
Hela tunatafuta.
Awe na kitambi au awe mwembamba mrefu?
Wewe unakoenda napajua.
Hamna, mimi nimekuuliza tu. Mimi by the way, mimi mchumba wangu hana kitambi afu mwembamba na anapenda wanaume wembamba.
Mbona mwembamba?
Napenda.
Mbona
Popote mchumba wangu ulipo nakupenda, japo kuwa najua sina mchumba. Ila ukweli ndio huo.
anajua nampenda pia huyo mchumba wangu. Nampenda sana.
Ni ana kitambi au mwembamba hivi mrefu. Mwembamba mrefu.
Kwa nini mwembamba mrefu?
Si ndio ule ulionionyesha siku ile kwenye simu?
Wapi?
Sijuzi hapa.
Ila nyie huyu. Mimi sijai, mpenzi wangu haonekani.
Kwamba sio mtu wa mitandao. Au ndio lile penzi la silisili ili watu wasijue.
Kwani wewe umeambiwaje? Wewe umesikiaje?
Mimi nimeambiwa kwamba wewe na Chado mpo kwenye mahusiano.
We. Hii ni interview leo inaniua. Unanifanya makusudi.
Hamna, subiri nikwambie. Mimi mwenzio unavyoniona, sawa.
Hao waliosema ni waongo.
Wajibi.
Marahaba.
Kwa hauko kwenye mahusiano na Chado.
Ha?
Mpaka aseme kwamba mkate ni kitafunwa au kitafunio.
Kwani yeye Chado hujamuuliza?
Chado nilivyomuuliza huko kwenye mahusiano akasema yuko kwenye mahusiano.
Ndio yupo na ya.
Yuko kwenye mahusiano na akaniambia yuko kwenye mahusiano ndio, na mwanamke wangu ni mrefu, mweupe, mwembamba hivi mzuri, ana nywele nzuri.
Ya, mimi nampenda wifi yangu kwa Chado. Napenda sana. Chado si bosi wangu.
Bosi mpenzi.
Eti bosi mpenzi.
Hawataki kukubali. Lakini ukweli bwana, naomba tu niseme ukweli ndio huo.
Hakuna ukweli wowote jamani. Yaani hakuna. Ukweli ni kwamba tunafanya kazi, ni bosi wangu.
Neno moja kwa mashabiki
Nawapenda sana.
na mashabiki wa Chado.
Waendelee kufuatilia. Mashabiki wa Chado, endelee kusubscribe account yake ya Chado Master Film, tunaendelea kwa kazi nzuri.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, naomba nisimame kama familia. Nakumbuka mliona ile interview ya kwanza na swala zima la penzi lake yeye na Chado. Basi sijui niishie hapo. Lakini ukweli ndio huo, mahusiano yapo. Mimi naitwa Line, nilikuwa na Hanifa ama ni mama.
Lakini Mungu anakuona.
Mungu ananiona wapi? Mbona kama unataka nifanye nionekane mnafiki?
Wewe sasa kwani unasema mapenzi mimi na Chado?
Mi mapenzi nimesema wewe, sijamtaja Chado hapa.
Arudie
Wewe ndo naita.
vile alivyokuwa amesema mwanzo.
Nishasahau kwanza. Ndugu zangu wapendwa, mimi naitwa Lane, nilikuwa na Hanifa ama Mama Ngwengwe. Kama penzi lipo basi lipo tu, hatuna jinsi, na kama halipo basi litakuwepo, kwa sababu abiria tunaomba dua. Na mimi nishasema ndugu zangu, napokea maombi. Atakayetaka namba atanitafuta kwenye akaunti yangu ya Instagram. Thanks for your time.